Vijana wa Kiislamu wanatakiwa wajipambe na matendo mema. Kijana afanye kazi kwa bidii, apate riziki ya halali, ajenge nyumba yake, aoe wake zake wanne au watatu au wawili. Kashindwa, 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 akae na mke mmoja hivyo hivyo kama Mkristo. Maana ndo hakuna budi, kashindwa. Mwenyezi Mungu asitujalie kushindwa. Kwa hiyo nakaa na mke mmoja kama Mkristo bwana. Mama mzazi tu ndo anakuwa mmoja, au nyinyi wenzangu mnasemaje? Mama mzazi tu yule ule ukaa tumboni mwake, si alikuwa mmoja tu? Au ulikaa kwenye matumbo mawili we? Mamako mzazi tu ndo mmoja, mke atakuwaje mmoja bwana? Hata ukikasirika utanifanya nini? Tunaacha kuwaoa, ndo maana mabalaa yanaongezeka. Watu wanajiuza bwana. Leo mwanamke anakuwa hana thamani, wanajiuza bwana mpaka kwa 200 200. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal khudara'u diman, ole wenu na viumbe wanaitwa khudara'u diman. Anawaambia maneno haya maswahaba. Sikilizeni maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema iyyakum wal khudara'u diman, ole wenu na khudara'u diman. Maswahaba walistaajabu, hii lugha hawajawahi kuisikia. Wakamuuliza, manil khudara'u diman ya Rasulullah, ni watu gani khudara'u diman, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema alhusanau min mambati sui, ni wale wanaojipamba kwa ajili ya madhambi. Wanajipamba kweli kweli kwa ajili ya madhambi. Anajipamba ili ende akaonekane mrembo katika ulevi. Anajipamba ili akauze mwili wake kwenye makasino na madanguro. Na mabalaa haya yanazidi kwa sababu sisi hatutaki kuwastiri wale. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu alipotoa jambo hili, alipotuambia sisi tuwaoe wale, alianza kutaja wawili. Wawili, watatu, wanne. Yaani oeni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Halafu ukishindwa ndo ukae na mmoja tu, utadhani mamako mzazi. Unakaa na mke mmoja, wengine tena ndo hawana kabisa. Unaona balaa hilo? Mtu anakaa we miaka hana mke. Hatari she. Kukaa bila mke hatari. Na kukaa na mke mmoja vile vile mtihani. Inabidi ufanye juhudi, kufanya kazi kwa bidii, kutafuta riziki ya halali, ujipatie na wewe mkeo mmoja, japo huyo huyo kama Mkristo, lakini unaye. Kuliko kukosa kabisa. Kaa naye tu huyo huyo mke mmoja, uwe kama Mkristo. Jazakallah. Mke mmoja tu kama Mkristo, Sheikh. Hii nazungumza na vijana. Vijana tujitahidi sana, sio kukaa tu bila mke au kukaa na mke mmoja. Hatari kubwa. Ujana wako siku ya Kiyama utaulizwa uliutumiaje. Kwa hivyo lazima utoe maelezo yatakayofanana na thamani ya ujana wako. Ujana kitu kikubwa, Sheikh. Sio ujana manake ndo nguvu, mtu anakuwa na nguvu. Sasa sio nguvu zako wewe, kazi yako kukaba watu, Sheikh. Siku hizi Sheikh, kuna watu wana balaa. Kuna roba hizo za mbao zinaitwa. Unafungwa ubao Sheikh, una misumari midogo midogo.
Shekhe, ukiwekwa utatoa hela tu. Tena watu mabouncer kweli kweli, shekhe. Ndio maana tunahimiza sana vijana wa Kiislamu wajitahidi sana kufanya mazoezi kwa ajili ya kujitetea. Mazoezi kufanya ni ibada pia. Almuradi shababaka kabla haramika, unatakiwa uutumie ujana wako kabla ya kuzeeka, maana mtu akishazeeka anakosa vitu fulani. Na Mtume alituambia kama nilivyokuambieni awali, alituambia tuombe kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umri likai la a'lama min ba'di ilmi shay'a. Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge nisije nikarudishwa katika umri dhalili nikawa sijui baada ya kuwa nilikuwa ninajua. Maana unazeeka sasa, unakuwa mkweo humjui, mwanao humjui, haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Sasa faida gani? Faida gani shekhe? Wewe ishi miaka 60, 70, una nguvu zako kidogo, unajiondokea kwa Mungu. Wewe unaogopa kwenda kukutana na kipenzi chako bwana? Kipenzi chetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu anaogopa kukutana na Mungu. Unajua kwa nini anaogopa? Anayakumbuka yale aliyoyatanguliza. Hasa hasa watu watatu wanaogopa kufa kweli kweli, Sheikh. Mtu wa kwanza tajiri. Tajiri bwana anaogopa kweli kufa, maana anaona mali zangu sasa watatumia watu wengine. Mtu wa pili mfalme au rais wa nchi, maana hao ni vyeo vikubwa. Mtu anatangaziwa mpaka chakula cha mchana, Sheikh. Leo rais fulani wa nchi fulani atakula chakula cha mchana Ikulu nchi fulani pamoja na mwenzie rais fulani. Hivyo wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi ushawahi kutangaziwa eh? Hakutangaze nani? Mjumbe wa nyumba kumi kumi nacho cheo. Si ndio cheo cha mwisho kabisa bwana? Hata ukikasirika stahimili tu. Hatari sana. Cheo cha urais au ufalme ni cheo kikubwa, na ndio maana unaona watu macho yanawatoka kugombea vyeo hivyo, hata wasiostahiki na wao wanajiingiza tu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuutumia ujana wetu kabla hatujazeeka, maana ukishazeeka tena kuna mambo huyawezi tena, na ndio yenye faida kweli kweli, Sheikh, kama ibada hii ya kujizuia na uzinifu. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Suratul Nur, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, wajizuie na uzinifu wale ambao hawajapata uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu atakapowawezesha. Unafikiri ibada ndogo hiyo? Mungu kishakwambia ujizuie usizini, sasa unashindwa kustahimili. Mbona mwezi wa Ramadhani unastahimili vyakula uli mchana, hata ukiwa na mke wa halali humtumii mchana. Unachoogopa kitu gani? Si unaogopa usiharibu saumu yako? Basi na vile vile usije ukaziharibu ibada zako za miaka chungu nzima kwa tendo la saa moja au masaa mawili. Achana nalo. Wewe mtu unaswali bwana, unafunga tena vimada wa nini tena bwana? Huna hata haya mbele ya Mwenyezi Mungu shekhe. Ushafika miaka 40 50, uogopi wewe? Huyo mtukufu wa daraja mwenyewe kaishi miaka 63. Hata 65 hakufika kama alipofika mkewe Mama Khadija radhiallahu anha. Mama Khadija kaishi miaka 65, lakini mtume kazidiwa na mkewe kwa kuishi hapa duniani miaka miwili. Mtume kafa na miaka 63. Mama Khadija amekufa na miaka 65, Sheikh. Umri mfupi kabisa, Sheikh. Sasa we ushafika 40 50, unafikiri mna nini tena huko? Basi mtu anajisahau kabisa kabisa, anajua bado yupo tu. Bwana, kama ingekuwa kuwepo hapa angeendelea kuwepo mtukufu wa daraja Mtume Muhammad ndo angeendelea kustahiki kuwepo hapa, kwa sababu yeye ni mtu mwenye faida, siku zote alikuwa anatupa faida tu. Lau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana Rasulullah fiha mukhallada. Lau kama dunia ingalikuwa inadumu kwa ajili ya mtu yoyote aishi milele hapa, angalistahiki mjumbe wa Mungu kukaa milele hapa duniani, kwa sababu ni kiumbe mwenye faida kubwa mno. Lakini mtume katangulia, basi wewe na mimi lazima tufuate nyuma yake. Mwenyezi Mungu atupe safari nzuri ya kwenda akhera. Watukufu wa Islam, jambo la tatu, wasihataka kabla sakamik, unatakiwa uitumie afya yako kabla ya maradhi yako. Maana unaweza kukaa hapa duniani pana misukosuko mingi, unaweza kuishi sahihul jasad na afya nzuri na nini, iko siku Mwenyezi Mungu akakupa mtihani ukapata maradhi. Kuna maradhi mengine unaweza kujaliwa ukainuka. Kama mie nilipata maradhi kama miezi minne mitano iliyopita, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kaniinusha. Lakini sasa mwingine ndo hainuki shekhe. Siku hizi kuna maradhi makubwa makubwa shekhe, tangu zamani, lakini haya mabalaa mengine hatukuyasikia kwenye vitabu. Haya mabalaa ya upungufu wa kinga mwilini hatujayasikia, tumeyasikia sasa hivi. Upungufu kinga mwilini, ikipungua kinga mwilini shekhe, umekwisha. Ni mambo ya kumwomba Mwenyezi. Lam yubali llahu min ayi abwabi jahannama adkhalahu yawm alqiyama. Mtu asiye wala mayatima wala maskini, akishaona kaishiwa sasa ndo anarudi msikitini, anamwambia imamu, basi imamu, mimi siku zile za neema nilikuwa na uwezo wa kujenga misikiti kama huu hata 20, lakini sikutanabahi bwana. Mwongo mkubwa weye, hukutanabahi wapi? Watu walikuwa wanakukumbusha unawadharau tu. We kuchangia kwako mpira, kuchangia kwako uzinduzi wa mamisi, Misi Kimbangulile, Misi Kibangu, sijui Misi Mtwara, Misi Lindi, Misi Songea, mamisi, wanawake wanaoonyesha shepu zao, maumbile yao mazuri mazuri, maumbile yao mazuri mazuri, wanaonyesha, wanashindanishwa, mashindano kabisa ya kuonyesha ni nani mzuri zaidi. Hujawahi kupata kusikia ni nani mwanamke mbaya zaidi, hujawahi kupata kusikia, ila ni nani mzuri zaidi tu. Basi wanakuja wanawake wa kila sampuli, maana Mungu kaumba maumbile tofauti tofauti shekhe. Kuna wengine hao wanaitwa Miss Bantu, ile mizigo tunayopenda sisi watu wa Afrika. Mizigo mikubwa mikubwa. Allahu akbar. Mimi mwenyewe napenda Miss Bantu wallahi. Hatari sana. Sio kupenda kuwaona kwenye TV au kwenda kuwaona kwenye hayo maonyesho yao ya laana hayo. Mimi napenda tu mwanamke mnene mnene aliyojazia neema za Allah. Kimona unapata raha. Mimi napenda wale. Wewe penda hao wa kizungu. Mimi napenda wale wanene wanene. Si ndio neema za Allah shekhe. Kitaka kuona oa yule unayependa wewe. Wengine wanapenda wanawake mbamba mbamba, mimi sipendi. Itokee tu. Lakini nafsi yangu haswa inapenda wale waliojaza jaza nyama zile alizowajaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Watukufu wa Islamu, tumejisahau kabisa. Tena miongoni mwa watu wanaoshabikia mambo kama hayo Wamo Waislamu, matajiri wa Kiislamu wanafadhili mambo yale. Yale mambo ni mambo mabaya yanayopotosha jamii. Leo mpaka watoto wetu wakishaona katika hizi TV, unajua zinasomesha mambo mabaya sana. Watoto wakishaona mambo namna ile wanapata elimu kubwa kabisa ya kumwasi Mungu. Tuangalie sana hizi TVs. Tuangalie sana hizi TVs. Tuzitizame kwa mtizamo wa kifikra, tuone kuwa ni hatari mambo haya. Watukufu wa Islam, jambo la mwisho, wa faraghaka kabla shughulika. Unatakiwa utumie nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri usiku. Usiku ni wakati mzuri kabisa wa kumtaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha. Siku zote sisi ni wakosefu tu, siku zote sisi ni wenye madhambi tu. Kwa hiyo tutumie nafasi ya usiku. Mchana kutwa unatafuta riziki, umechoka bana. Wakati tulionao kuitafuta riziki ya halali ujue ni jihadi. Wachache kweli wanaopata riziki ya halali huu wakati tulionao. Sasa ukakukuruka wewe mpaka ukaipata riziki yako ya halali, ukarudi nyumbani umepumzika. Basi pumzika kidogo, alafu usiku muite Mwenyezi Mungu kwa majina yake, umtake radhi na umtake samahani. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Na Ibilisi mwenyewe laanatullahi alaihi kawahi kutangaza kwa kusema, ahlaktu nnasa bilhawa wayahsabuna annahum muhtadun, nimewaangamiza watu kwa matamanio ya dunia na wakajihesabu kuwa wameongoka. Maka anakuchanganya changanya, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unasoma Qur'ani, unatoa sadaka, halafu wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe kazi yako dhulma, kuuza madawa ya kulevya. Wayahsabuna annahum muhtadun, kwa kuswali kwako na kufunga kwako na kusoma kwako Qur'ani na kwa kutoa kwako sadaka unajiona kuwa ushaongoka, hali ya kuwa unachanganya na mabalaa yako yale mengine, hujaongoka chochote. Anasema ahlaktu nnasa bilhawa, nimewaangamiza watu kwa kuwaingiza kwenye matamanio ya dunia. Wayahsabuna annahum muhtadun, hali ya kuwa wanajihesabu wenyewe kuwa wameongoka. Wa ahlakuni, na wameniangamiza mimi watu bila ilaha illa Allah, kwa kutamka sana la ilaha illa Allah wal istighfar, na kwa kutamka astaghfirullah. Kila wakati wa kulala ukasema astaghfirullah mara 70 au mara 100, basi unamwangamiza Ibilisi. Na la ilaha illa Allah kama mara 100 hivi au mara 70, umemwangamiza Ibilisi. Tudumu sana na tamko la ilaha illa Allah na tamko astaghfirullah, na vile vile tujiepushe na kila lililokatazwa na tufanye kila lililoamrishwa. Tutakuwa miongoni mwa watakaopata nusra siku ya kutolewa roho mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa haya niliyoyasema, watukufu wa Islam, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu.